Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. A'adana Allahu minna wa iyyakum min adhabin nar. Wa ba'd. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumo tena kwa wakati mwingine kuzidi kukumbushana yale ambayo ametuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mengi, lakini kubwa katika maudhui yangu kubwa ninayopita nayo ni at-tauhid, somo la tauhid. Na kitabu tunachoishi nacho ni kitabu maarufu Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Ali Al-Wasabi Al-Adali Al-Aidali. Ametunukulia mafundisho mazuri kabisa. Ni kitabu kidogo lakini kina mambo mengi makubwa na mazuri ya kututoa katika ushirikina na kuingia katika ibada ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotangulia kusema katika vipindi vyetu vilivyotangulia, somo la tauhid ni somo mama kabisa, ni somo la kwanza kabisa kwamba inabidi watu wafundishwe, waelimishwe, basi wataweza kutekeleza ibada zao nyingine vizuri zaidi kuliko kule kutokuijua hii tauhid. Ni somo la kwanza, ni somo ambalo hata katika nguzo za Uislamu tunasema ni tauhidi, kwa maana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Utaona hapa ndani yake ni kwamba ni tauhidi. Kwa hiyo ndiyo ambayo mada tunayokwenda nayo, na katika vipindi vilivyotangulia tumekuwa tukigusia nini maana hii nguzo ya kwanza ya Uislamu, au nini maana ya tauhid, ya kalima hii ya tauhidi, tamko hili la tauhid la la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa maana ya la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana yake ni kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo chochote kitakachoabudiwa, kitakachonyenyekewa kisipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni batil, haram, ni ushirikina, ni maasi hayo. Bali tunatakiwa sote kwa pamoja turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shida yako yoyote, maradhi, biashara haziendi vizuri, tunarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Muhammad Rasulullah, hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa maana ya kwamba hakuna wa kufuatwa kwa haki isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote mwingine, kuanzia tukasema kuanzia maswahaba mpaka maimamu tuliokuwa nao hivi leo, wakifuatwa katika haki ni jumla ya kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini watakapokuwa wamekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna haki ya kufuata, na ukiwafuata ina maana umefuata batil. Kwa hiyo tukawa tumeshikwisha angalia maana hiyo katika kitabu chetu, tukawa tumejua maana hili neno na utukufu wake na yale yaliyoamrishwa ndani yake. Leo kwa mara nyingine tunaangalia somo jingine linalosema, au mlango mwingine unaozungumzia alipoandika shekhe wetu, aina Allah, yuko wapi Allah? Somo hili ni muhimu kabisa kulijua, kwani kwa hakika asiyejua yuko wapi Allah basi huyo ni mtumwa. Tutaona dalili. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ar-Rahman kwa maana ya Allah, Allah ana majina mengi, mojawapo ni Ar-Rahman. 'Ala al-'arshi istawa, juu ya arshi yake amekaa. Suratu Taha aya namba 5.
Waqala ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, thumma stawa ala al-arshi, kisha akakaa katika arshi yake. Neno hili au aya hii, maneno kama haya thumma stawa ala al-arshi, amenukua hapa Sheikh Muhammad ya kwamba limetamkwa katika Qur'ani mara sita. Akazitaja ya kwanza katika Suratul A'raf aya ya 54, Suratul Yunus aya ya 3, Suratul Ra'd aya ya 2, Suratul Furqan aya ya 59, Suratul Sajda aya ya 4, na katika Suratu Al-Hadid aya ya 4. Zote humu katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anajieleza ya kwamba yupo juu katika arshi yake. Waqala Ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, kwa maana yeye ni muweza mwenye nguvu, fawqa ibadi, juu ya waja wake. Al-ayatan ni aya mbili katika Suratul An'am aya ya 18 na ya 61. Waqala Ta'ala, tuzitaje hizi aya kwanza alafu tuangalie ufafanuzi wake. Waqala Ta'ala, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, Suratul Nahl aya 50. Kwamba yakhafuna rabbahum, wanamuogopa Mola wao, min fawqihim, aliye juu yao, wayaf'aluna ma yu'marun, na wanafanya yale walioamrishwa. Waqala Ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu, Suratu Fatir aya 10, al-ayat al-10. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake yeye anapanda maneno mazuri, wal 'amalu as-salih, na matendo mazuri, yarfa'uhu, yanapandishwa kwake yeye. Hizi zote dalili hizi katika Qur'ani zinathibitisha ya kwamba hakika Allah yupo juu, lakini al-kayf majhul wal imanu bihi wajib wasu'alu anhu bid'a, kama alivyosema al-Imam Malik radhiyallahu anhu. Lakini baadhi ya watu huzitafsiri aya hizi kwamba Allah yuko kila sehemu. Hii kauli ni ya makosa na sivyo hivyo, bali usahihi na dalili zote ndani ya Qur'ani zinathibitisha ya kwamba Allah yupo juu. Lakini kama alivyosema Imam Malik ni kwamba tusisawir, tusitengeneze picha kwa kuwa Allah yuko juu katika akili zetu tukadhani ya kwamba basi akiwa yuko juu Mwenyezi Mungu katika kiti chake cha enzi basi atakuwa amekaa hivi, yuko hivi, yuko hivi. La, haijuzu kutafsiri au kutengeneza picha ya hivyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuwa Allah ni kufanana na kitu chochote, bali sifa yake ni hiyo, yuko juu. Kwa hiyo aya hizi zote ni kuonyesha kwamba Allah yuko juu. Vile vile Sheikh wetu Muhammad akawa ametunukulia hadithi inayothibitisha hivyo kwamba Allah yupo juu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lama khalaqa Allahu al-khalqa, alipoumba Mwenyezi Mungu viumbe, wakataba fi kitabihi fahuwa indahu fawqa al-arshi, na kaandika katika kitabu chake kilicho juu katika arshi. Hapo ni mahalu shahid, kwa maana hapo fawqa al-arshi ni kuonyesha kwamba kiko juu katika arshi yake. Aliandika nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema inna rahmati, hakika ya rahma zangu, sabaqat ghadabi, inna rahmati ghalabat ghadabi, hakika ya rehma zangu zimetangulia hasira zangu. Akhrajahu al-Bukhari fi awal badi al-khalqi wa fi at-tauhid wa Muslim fi at-tauba. Hii hadithi sahihi inatuthibitishia vile vile kama aya tutangulia kuzitaja kwamba hata haya maneno matukufu ya kwamba hakika ya rehma za Allah zimetangulia adhabu yake, kwamba kabla ya kuleta adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala huleta rahma kwa wingi na kwa muda mrefu. Inapokuja adhabu ni baada ya kuwa ni kutoa darsa na fundisho ili watu warejee kwa Mola wao. Kwa hiyo kwa hakika ni kwamba rehma za Allah zinatangulia kuliko ghadhabu zake. Na mahali shahidi ni kwamba hayo maneno yaliyoandikwa katika arshi ya Rahman yako katika juu katika arshi ya Allah Tabaraka wa Taala. Labda hilo lisitoshe, ametunukulia hadithi nyingine shekhe wetu hapa ambayo itatuweka wazi zaidi. Ni hadithi ya pili baada hiyo ya kwanza kuiangalia. An Muawiya bin al-Hakam as-Salami radhiyallahu anhu qala, Muawiya anasema hivi: kanat li jariyatun, nilikuwa mimi ninaye kijakazi wa kike au mfanyakazi, tar'a ghanaman li, alikuwa akinichungia wanyama wangu, qabla ahad qibala Uhud wal Jawania, katika sehemu za Uhud pande za Jawania. Fatala'tu dhata yawmin, siku moja nikamwangalia huyu jaria wangu, mfanyakazi wangu, fa idha dhibu qad dhahaba bishatin min ghanamiha, yani mara nikaona yule mbwa mwitu amemchukua mmoja wa mbuzi wangu akakimbia naye. Wala rajulun min bani Adam, na mimi ni mtu katika watoto wa Adam. Asif kama ya asifun, maana nakasirika kama watu wa kawaida wanapokasirika. Lakini sakaktuha, basi nikampiga, nikamfuata yule kijakazi mchungaji wa mbuzi huyu, nikampiga sakatan, kibao cha nguvu kabisa, lakini kikawa kimenipa huzuni jinsi kilivyomwangukia kibao kile, kama nikahisi kimemuumiza, nikaona hapana, pengine nimekosea hivi. Anasema faataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuhadithia lile tukio lilivyokuwa. Fa'adhama dhalika alayya, akalijalia lile jambo na lile kumpiga kwangu yule binti kwamba nimefanya jambo kubwa sana, umempiga huyu jaria namna hii, huwezi kujua huyu ni binadamu, pengine ni binadamu ameghafilika mpaka anachukuliwa mnyama wako, alafu unampiga kwa kiwango hiki. Qultu, baada ya kuona Mtume sasa amebadilika sura na hakufurahishwa na kitendo kile, nikamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, afala aatiquha, je basi nisimwache huru? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu Muawiya, itini biha, naomba umlete. Faataituhu, nikamleta. Faataitu biha faqala laha, Mtume sasa nilipokwisha mleta yule binti akamuuliza, aina Allah, yuko wapi Allah? Qalat fi samai, akamwambia yupo juu. Qala, akamuuliza, waman ana, na mimi ni nani? Qalat, yule binti akasema, anta Rasulullah, wewe ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo hadithi hii inatuhimiza ya kwamba Allah anakutujulisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu. Tuishie hapo kwa muda huu, kwa wakati huu tupate mapumziko kidogo, tutakuja kuendelea inshallah baada ya dakika chache.